الحمد لله، الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، baada ya kumhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mjumbe wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tumekutana tena kwenye kikao chetu cha tatu, tukiwa kwenye mwendelezo wa vikao vyetu hivi. Ni vikao vya ilmu, kwa sababu lengo kujifundisha Uislamu wetu, na Uislamu tunaokusudia ni ule Uislamu sahihi uliokuja kutoka kwenye chemchemi, kwenye mambai safi, chimbuko, Uislamu aliyoufunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Uislamu uliokuwepo kwenye maisha ya masahaba ridwanullahi alayhim. Kikao chetu hiki cha tatu tutamalizia somo ambalo tumelianza kwenye kikao cha pili jana, hatukulimaliza, ila cha kukumbusha na tambihi, haya tunayoyasoma tusiyasome kama kaswida, tusisome kama tunaimba kaswida, na wala tusisome kama tunasoma mashairi. Tusome herufi kwa herufi, neno kwa neno, nje na ndani, ili tuweze kustafidi. Yani hapa nakusudia usomaji wetu uwe wa kiuhakika, ili tuweze kunufaika na hii risala insha Allah. Katika yale tuliyoyasoma jana, tuliona kuwa usalafi ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo usalafi. Hakuna utofauti baina ya viwili hivyo. Usalafi ni madhehebu ya Mtume na masahaba, na Uislamu ni mwenendo wa Mtume na masahaba, ni dini aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake ridwanullahi alayhim. Kwa hiyo walikuwa Waislamu na walikuwa wana njia maalumu kwenye huo Uislamu. Hiyo njia maalumu waliokuwa nayo, walioshikamana nayo kwenye huo Uislamu wao, ndiyo hiyo ambayo sisi twajifundisha, twaisoma na lengo tushikamane nayo, kwa sababu ilmu si kusoma kisha kuacha kwenye makaratasi. Ilmu ni kusoma kisha baada ya kusoma ukifanyia kazi ulichokijua. Hiyo ndiyo ilmu. Kwa hiyo natilia mkazo tunachokisoma tupate muda pia wa kupitia, na tusione mbona tumesoma sehemu ndogo. Hapana, wakati mwingine kusoma sehemu kubwa kunakuwa hakuna faida yoyote, kwa sababu lengo mtu asome aelewe, na akishaelewa unatarajia mabadiliko. Yaani sisi tunajuana kwamba huyu kaelewa huyu, na kwenye kuelewa kunakuwa na mabadiliko, kwa sababu tunajijua hali tulizokuwa nazo kwamba sisi tuko hivi, na tukishaelewa kikawaida tutatoka hapa tulipo, tutahamia sehemu nyingine. Kwa hiyo tukiona hatutoki, tunajua kwamba sisi hatujaelewa. Lakini mbona kuna vitabu 300 tushasoma? Si tumekulula. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuona sasa tumesoma kurasa mbili tu, ni bora kusoma kurasa nani? Tumesoma mistari miwili tu. Mistari miwili tuliyosoma ni bora kuliko kama tungesoma 15. Kusoma mistari miwili tunaweza tukaidhibiti kuliko hiyo 15. Kwa hiyo lengo si kusimuliana, lengo ni kusoma. Ndio maana tuna vitabu. Hii ilikuwa ni tambihi. Jana tulimaliza kwenye kikao chetu cha jana, tulimaliza na maneno ya sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Ametoa wasia kwa anayetaka kufuata mienendo, basi afuate mienendo ya wale waliokufa. Akawaweka wazi, akawaainisha waliokufa wenyewe ni masahaba. Hili ambalo amelizungumza Abdullah ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la kuwaitia watu kufuata mwenendo wa masahaba, ndiyo da'watu salafia inawaitia watu kwenye hilo. Kwa hiyo wale usishangae hawa masalafi, kwani wanawaambia watu wafuate mienendo ya masahaba, wamepata wapi? Kuna aya za Qur'ani, maneno ya Allah, kuna hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna kauli za Mtume, kadhalika kuna aqwalu sahaba. Miongoni mwa kauli hizo ndio hii tulomaliza nayo jana. Leo sasa tuondoke na kauli ya Imamu Ahmadu rahimahullahu ta'ala. Wa usulu sunna kama qala al-Imamu Ahmadu rahimahullah fi usuli sunna. Nilizungumza mimi mwanzoni huko kwamba lengo letu sisi ni kujifundisha sunna na kujifundisha njia ya salaf. Al-Imamu rahimahullah Ahmad ibn Hanbal asema misingi ya sunna atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillah. Tumeelewa vizuri eh? Nikirudi tena nyuma, usulu sunnati kama qala al-Imamu Ahmad rahimahullah, na misingi ya sunna kama alivyosema Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullah ash-Shaybani fi usuli sunna, maneno ameyasema kwenye kitabu kinachoitwa usulu sunna, misingi ya sunna. Atamasuku, kushikamana, bima kana alaihi ashabu rasulillah. Huu ni msingi katika misingi ya ahli sunna, kushikamana na kile ambacho walikuwepo katika zama zao, na hadi hivi leo bado tutazungumza kusema walikuwepo na wapo kwenye hiko masahaba wa mtume wa Allah. Hiyo ndio misingi ya sunna. Nini maana ya maneno? Hatuwezi sisi kukurupuka tukasema kwamba sisi sunna yetu ni hii, jambo letu sisi katika sunna ni hili, hali ya kuwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa kinyume na jambo hilo, halitafuata misingi ya sunna. Mnaelewa maneno? Kwenye kufuata sunna lazima tuangalie chimbuko, lazima tuangalie wale wa kwanza katika kufuata, ashabu rasulillah. Hiki ni kipimo kizuri sana kwa sisi wanafunzi tunapotaka kumjua mwenzetu katika wanafunzi au tunapotaka kumjua mtu katika mashekhe. Hawa mashekhe zetu hawa tunawajuaje kwamba hawa wapo kwenye usawa au hawapo kwenye usawa? Je, wapo kwenye sunna au hawapo kwenye sunna? Msikilize Imamu Ahmad rahimahullah. Kwa haya unayoyasoma, kama Allah akajalia ufahamu mzuri, haupati shida ya kuhangaika tena, yani tayari unakuwa ushakuwa na kipimo, ila itabaki kwani tunasoma au tunapurura? Ikiwa tunasoma tunakubali kusoma mistari miwili kisha tukaifanyia kazi hata wiki mzima, kwanza unabaki na mistari miwili. Hivi tulivyovisoma ingekuwa vipimo tosha, yani mpaka hivi sasa we kumjua fulani mkadha, fulani mkadha. Ukimsikiliza mtu tu wamjua kwamba huyo mkadha, ukimwona mtu tu wamjua kwamba huyo mkadha, hata kama anadai sunna. Lakini kuna swali hapa, kwani twasoma au twapurura? Kumbe kwa sababu kusoma kunakuwa na level, mustawa. Inawezekana kwamba mustawa wetu sisi kusoma mistari miwili ndiyo haki kuliko kusoma mistari minane. Mistari miwili ndio inatutosha sisi kufanya muraja au ukifanya mutalaa tena wiki ubaki katika hiyo mistari miwili hiyo. Ukitoka na hapo wewe unaelewa kwamba hapa kumbe kimezungumzwa kadha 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 kadha. Inawezekana hili neno tunalolisoma hili la Imamu Ahmad ukabaki nalo hili wiki mzima, ukawewe unalifanyia mazingatio hili neno. Misingi ya sunna, anasema Imamu Ahmadi, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo maswahaba. Je, mtu kama anadai yeye ni mtu wa sunna lakini yupo kinyume na yale ya maswahaba atakuwa nani? Basi wewe unakuwa ushapata jawabu. Ha? Kwa hiyo ukimkuta mtu kwenye mtandao sijui katika kitu gani sijui anazungumza huko, wewe unakuwa tayari ushapata jawabu kwamba huyu ndio wale aliozungumza Imamu Ahmad rahimahullah, huyu si katika wale, kwa sababu huyu anajiita mtu wa sunna, lakini sunna yake mbona ashikamani na yale aliyosema Imamu Ahmad rahimahullah. Yaani huyu imamu mnatakiwa mjue sisi ni imamu wetu na huyu ni mwalimu wetu na kiongozi kwetu, na ndo anatoa mwongozo na ndo anatoa ilmu hapo. Yaani sisi tunaielewa hii dini kwa kupitia hawa maimamu, sisi tunaielewa hii sunna kwa kupitia hawa maimamu.
Kwa hiyo imamu haya ndiyo maneno yake. Kwa hiyo mtu ukimwona anakwenda kinyume na maneno haya, wewe unakuwa tayari ushapata jawabu. Lakini huu mstari mmoja wewe uliusoma kwa siku kadhaa, ukawa unaukariri, ukawa unautafakari, ukauhifadhi na ukauzingatia. Natilia nguvu na msisitizo maneno haya, hata kama tutasoma pachache basi turidhike kutokana na mustawa. Kuna mtu kwa mustawa wake hata kama hiki kitabu utakisoma siku moja apate hata mushkili, lakini mustawa wake ndio unahukumu hivyo. Na kuna mtu mustawa wake ukimsomesha hivyo umemdhulumu, lakini katika hali ya kiujanafunzi anaona unampotezea muda, kwa nini usimalize malize mkamaliza kitabu hiko mkachukua kingine? Sasa kwani lengo kumaliza vitabu au lengo kuelewa? Tunajuaje kwamba tumeelewa au hatujaelewa? Mabadiliko, yani kutoka hatua moja tuliyokuwa nayo kwenda kwenye hatua nyingine. Je, tunavyojiona kuna mabadiliko? Kwa hiyo tunapata jawabu. Tukiona mabadiliko yapo tunasema naam, natija imepatikana. Tukiona hakuna tunasema natija haijapatikana. Tunabadilisha usulubu, tunabadilisha namna. Atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kushikamana na kile kile ambacho walichokuwa nacho masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliqtidau bihim, na kuwaiga wao, kuwageza. Sunna ni kuwa na yale ambayo waliokuwa nayo masahaba na kuwageza masahaba. Wa tarkul bid'i, na kuacha kuzua ya kwetu. Wa tarku albid'i, na kuacha kuzua ya kwetu. Tunatakiwa tuyafuate walioyafanya masahaba, kwa sababu kuzua bid'a si kheri, ni shari. Wa kullu bid'atin dalala, anasema Imamu rahimahullah, na kila uzushi ni upotevu. Hakuna uzushi mzuri kama wanavyosema wasemaji, ni maneno tu, ni rai tu ile, kwa sababu maneno hayo yatakuwa yanakinzana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye ndo aliyosema kwamba bid'a ni upotevu, wa sharra al-umuri muhdathatuha, ndo aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mambo mabaya yenye kuzuliwa, Mtume kayasifia muhdathatu kwa sifa ya nini? Sharru. Wewe unasema bwana kuna uzushi mzuri. Afu haya maneno alayhi salatu wassalam ameyazungumza kwa aina za maneno au aina ya maneno tofauti tofauti, kama hivyo unavyoona hapo, wa sharra al-umuri muhdathatuha. Anasifia nini? Ubaya, mambo yenye kuzushwa. Sehemu nyingine akasema wa kulla dhalala wa kulla bid'atin, alafu imekuja wa kulla dhalalatin, bado anasifia ubaya. Sehemu nyingine akasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, kuonesha kwamba hilo jambo si zuri, baya. Maneno haya yamekuja kwa misemo tofauti tofauti, inaonyesha kwamba jambo linatiliwa nguvu, huku kubadilika badilika misemo, maana yake sisi kuna tutia nguvu kwenye kusema kwamba kwenye Uislamu hakuna uzushi mzuri, uzushi wote ni mbaya, kila uzushi. Na hayo yanayosema uzushi mzuri kisharia si uzushi. Msemaji tukaamua kujistarehesha ndo akaita uzushi, hali ya kuwa si uzushi. Kama watu wanavyotaka Kuita swala ya tarawehe kuwa ni bid'a ni maneno tu ya kujistarehesha, lakini kisharia si bid'a, na kiuhalisia si bid'a. Sisi tumekatazwa kuzua Watarkul khusumati, na kuacha magomvi, mizozo. Tumekatazwa pia kuacha mizozano. Waljulusi maa ashabi alahwai, pia katika mambo Imamu Ahmad rahimahullahu taala ameyakataza kukaa pamoja na watu wa matamanio. Waljulusi maa ashabi alahwai, kukaa pamoja na watu wa matamanio, watu wasioifuata dini kwa dalili, bali wanafuata kwa matamanio ya nafsi. Hawafanyi matendo ya dini kwa dalili, wanayafanya kwa mujibu wa matamanio ya nafsi. Amekataza Imamu Ahmad rahimahullahu taala. Jambo hilo ameliingiza kuwa ni katika misingi ya sunna, si jambo la mtu fulani hivi mdogo mdogo, mtu fulani hivi mnyonge mnyonge. Hapana, haya ni mafunzo ya Imamu rahimahullahu taala. Hatuwezi kusema mafunzo haya ni mabaya. Hawa wenzetu wanajua dini, hawa wanajua kwamba kuna madhara, kuna matatizo kunako kuchanganyika na watu wa hawa. Wa tarku lkhusumati waljulusi maa ashabi alahwai, kuacha mizozo, kugombana, kuzozana na kukaa na watu wa matamanio. Tambihi, watu wa matamanio hapa hawakusudiwi wale awamu nnasi, watu wa kawaida wa mitaani. Kinachokusudiwa hapa watu wa matamanio ni wale viongozi wao. Tukisema watu wa matamanio ni watu wa bidaa, jamani, sawa eh? Watu wa matamanio hapa ahlul ahwai, kwa maana ahlul bid'ah, ashabul ahwai ni ashabul bid'ah, watu wa bid'a. Sasa watu wa bid'a hawa kuna viongozi wanaosimamia hizo bid'a. Hao sisi tunakatazwa kukaa nao. Kwa sababu gani? Wenzetu wana kijisehemu ya elimu, sisi hatuna. Kwa kupitia iko kijielimu chao wanaweza wakatupoteza, kwa sababu wakitusomea aya, iwe kweli iwe si kweli, iwe kweli kasoma aya hatujui, sawa, kasoma aya, ataleta tarjama, iwe kweli au iwe si kweli hatujui. Achana na tarjama, ataleta ufahamu baada ya hiyo tarjama. Ufahamu huo uwe ni sahihi au sio sahihi hatujui. Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala anasema kwenye misingi ya sunna kuto kukaa pamoja na watu wa matamanio, yani mashekhe wa bid'a, kuto kujumuika nao kwenye vikao vyao. Ukawe unasikiliza, wapo katika hafla fulani, sijui hadhara fulani hivi, wazungumzaji ni wao mashekhe wa bid'a. Sasa hukumu yake jambo hilo sio kuhudhuria kwenye hadhara tu, hata kukaa nyumbani kwako kusikiliza kwenye CD, kusikiliza kwenye audio, bali mpaka kutazama, kusikiliza kwenye TV yako, hukumu yake itabaki kuwa ni hiyo hiyo, kwa sababu lile linalokatazwa kule litakupata hata ukiwa nyumbani kwako, kwa sababu wewe bado utamsikiliza na huenda ukaghurika kwa maneno yake ya udanganyifu na shubuhati. Watarkul mirai, na kuacha kubishana, waljidali, na mijadala ili kujadiliana, walkhusumati, na mizozo, fi dini, kwenye nini? Kwenye dini, hasa katika masala ya aqida, katika mambo ya kiaqida, kuacha mambo haya.
Mambo haya hutokea kwa dharura, lakini si jambo la kuliweka mbele wewe ndio hiwe lengo lako. Haya mambo kwa dharura, kilazimu kuna mtu kaharibu, anapotosha sana na watu wanaghurika, na ujitazame wewe, huyo mtu wamuweza kwa shubuha zake alizokuwa nazo? Utajipima wewe mwenyewe, jiangalie. Ukiona sio, basi kawatafute waliokuwa zaidi yako, kalishtakie hilo jambo kule, kuna kadha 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 kadha, usiingie wewe, kwa sababu kama wewe haujamakinika, inawezekana ile haki unayokwenda kuitetea ukashindwa kuitetea kwenye macho ya jamii, ile haki ikaonekana batil, na yule mtu unayezungumza naye ambaye yeye anatetea batil, batili yake itaonekana ni haki, kwa sababu wewe huna nyenzo za kupambana naye. Kwa hiyo kuacha kubishana katika masala ya dini, hasa tunavyojiona kwamba hatujamakinika, lakini pia si jambo zuri sana kuleta mabishano katika jambo la dini. Mtu unamfahamisha, ameelewa fabiha wa neema, hajaelewa basi achana naye, atakuja kuelewa kwa mtu mwingine, si lazima aelewe kwako. Fahamisha, si lazima aelewe kwako, kwa sababu Allah ana makadirio yake. Huenda hajakadiria Allah aongoke kwako, kwani kuna watu wangapi wanalinganiwa da'wa hawaongoki, lakini anaenda kuongoka sehemu nyingine, na anamsifia huyo aliyemuongoa, mashallah ni kadha na kadha, kumbe Allah tukakadiria bana. Allah hakutaka uongoke kwa huyo, umeenda kuongoka sehemu nyingine. Hakutaka uongoke kwenye mji huo, umeenda kuongoka kwenye mji mwingine. Dawa ni hiyo hiyo na ulishaisikia tokea huko kwako. Mara nyingi haya nayatoleaga mifano. Kuna watu hawajaongoka kupitia kwenye miji yao, lakini wameenda kuongoka ugenini, lakini wakati wapo kwenye miji yao wanaisikia dawa, lakini anapuuza, anakebehi. Alafu kutokana hapo kahamia mji mwingine, Allah akampa taufiki akaongoka. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anajua sana, sisi hatujui. Kwa hiyo tusizozane na wala tusibishane bishane katika haya masala, hususan katika mambo ya kiitikadi. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah,